Hall, il hall, unajua kabisa kwamba
Endorsement nei Babu G.
nei nei Babu G, hakuna mwenye endorsement. Vipi wewe mwenyekiti unautangaza huo uchaguzi?
Lakini je, mwenyekiti ndio anayefahamu hizo endorsement? Nani atamuendorse nani?
Ama mwenyekiti apande kikangoni atupe majibu.
Ama naye afahamu?
Inawezekana mwenyekiti yeye, inawezekana labda hakujua hivi tu, akasema wacha mimi niutangaze uchaguzi.
Kwa sababu tuulizane swali la msingi.
Na
Ndio.
Mwenyekiti huwa anaambiwa nani na nani wamemuendorse nani hata kabla?
Hapana.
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 Au labda kuna mtu ameshachukua fomu na kurudisha tayari, kiasi mwenyekiti akafahamu endorsement ngapi tayari kuna mtu kashazipata na zimebaki ngapi kati ya zile stahiki.
Ndio.
Maana hilo nayo taarifa lazima tuijue.
Yeah.
Maana hiyo lazima tuijue.
Lakini na unayechukua fomu ulishakuwa na uhakika wa kupata hizo endorsement?
Ndio.
Yaani ulishajua wapi na wapi unaweza ukapata? Maanake si lazima ulianza fanya chunguzi zako za hapa na pale bwana.
Ndio.
Kujua hapa labda umeahidiwa, hapa umeahidiwa ili uchukue fomu. Je, hizo ulizoahidiwa zilifika 5? Yeah, kiasi cha kuona kwamba hapa naweza nikachukua fomu. Lakini kama ulichukua fomu ukiwa hujajua bado wapi utapata endorsement, hapo sasa napo mwenyekiti unaweza kuwa unamuonea.
Ndio. Sawa.
Na
Sasa Joseph Kanakamfumu ametuandikia kwa kirefu, anasema habari zenu hapo Wasafi, sisi tunamjibu kocha mkongwe, tunakushukuru, tuko vizuri.
Salama kocha mkongwe.
Anasema kuna makosa wanaojiita watu wa mpira wanafanya hapa Tanzania, ni hawa wajumbe wetu. Swala la uchaguzi halitakiwi kufanywa kama chumba cha maiti ambapo wachache hufungwa na kuwekwa humo huku wakiwa hawana uwezo wa kuongea. Umeelewa? Nimeshuhudia hata huku kwenye siasa miaka kadha iliyopita, mfano CCM, wakati wanachama walipokuwa wanachukua fomu za kuomba urais na kulazimika kupata endorsement mikoani, lakini walichofanya hao CCM ni kuacha nafasi kwa wagombea wote kupata endorsement mikoani kutoka kwa mwanachama yoyote aliye hai. Ni hivyo hivyo TFF walitakiwa kuacha nafasi kwa watu wanaogombea kupata endorsement kutoka kwa wadau wa mpira nchini na sio viongozi wa FA na vyama shirikishi, wadau wa mpira kama nyie waandishi wa habari, coaches, referees na kadhalika. Maana endorsement sio kura ambayo inapigwa na mtu mmoja tu kwa mgombea mmoja. Tunahitaji uwazi sana kwenye uendeshaji wa mpira wetu, ameandika Kanakamfumu. Sasa inawezekana wewe msikilizaji hujui endorsement mtu anatakiwa apate ngapi, inawezekana. Sasa ngoja ni mfumo,
Naona hata Ray ananitumia message kuniuliza hili swali.
nani? Ray huyu wetu.
Huyu huyu.
Sasa Ray, ngoja nimuelimishe hapa. Kwa mujibu wa kipengele, Ray, si Ray wetu huyu? Mwambie anisikilize vizuri kabisa.
Atakuwa nakusikia sasa.
Ray, moja, katiba ile inazungumza ya kuhusiana na hii uchaguzi na endorsement.
Kanuni za uchaguzi
Sawa, twende.
Kanuni zinazungumza.
zinasemaje?
Inasema tena, Ray nisikilize kwa makini, ongeza sauti eneo hili. Ray baba, upo na sisi? Inasema na nukuu, candidate in the elections of the position of the president shall be endorsed by at least 5 members by means of letter of support. Sasa kama inasema at least watu watano,
Watu wanaowania nafasi ya urais wa mpira, udhamini wa watu wasiopungua 5.
at least upate watu watano, at least watano. Inakuwaje hapa mtu kaenda kuozoa wote? Basi angepata tu watano tu, ili wao wengine tuwaachie wengine watakaokuja kugombea. Maana ya kuchukua endorsement zote, maana yake wewe unataka uwe mwenyewe. Sasa katika nchi hii ya watu milioni 60, kwa mujibu wa sensa ya watu wa makazi ya juzi hapo bwana George Job, watu milioni 60 sasa hivi tumefika.
Sasa unajua hapo kuna loophole.
Wewe unatakaje uwe mwenyewe?
Kuna loophole hapo imewekwa. Kanuni hiyo
Hiyo kanuni niliyosoma,
imeeleza kima cha chini walau.
at least
Sasa ilitakiwa iende ikaweke na maximum ili mtu asizidi.
ili mtu asizidi. Kweli ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa sababu imefungua wigo kwamba bwana walau hapa, alafu haijaweka ukomo.
Ndio.
Hiyo inampa wigo mtu mwingine ambaye anataka kuwa peke yake kuzikomba nyingi yawezavyo.
Ndio.
Unaelewa? Lakini ingemwekea wigo kwa sababu natakiwa angalau 5. Ukishazipata 5 zisizidi hata sio 20, fanya zisizidi 10.
Zisizidi 20.
10 tu.
Hata zikiwa 20 zitabakia bado 27. Watu wengine wagombee.
Sawa, utakuwa umenyima wengine. Wewe zisizidi 10.
Na
Maanake wasi wako endorsement ziko 47, zisizidi 10, maanake zisipozidi 10 kuna nafasi ya wengine tena 4 kupata zile minimum required endorsement ili waingie nao kwenye chaguzi. Sasa kama kuna mwingine anaweza akajiona sina uwezo wa kugombea kwa sababu ya sera na nini, ataacha.
Ndio.
Kwa sababu hizo endorsement zikibaki sio dhambi. Lakini mmoja kuzimaliza kunyima wengine kushiriki, hiyo ndio dhambi.
Hiyo ndio dhambi. Na pia mtu mwingine ananiambia
Lakini
Ndio.
pia hata hiyo kamati yenyewe, kwa mfano kamati yenyewe haiko huru, maana kila kitu kinafanywa na secretariat ya TFF, maana wao ndio wanatoa fomu, wanafanya nini. Si baki tulitegemea huu uchaguzi ungekuwa huru, ile kamati ingekuwa huru, hawa watu wangeenda kuwa wanachukua kwenye kamati ile ya uchaguzi. Yaani kama hivyo tume ya
Kamati ya uchaguzi gani sasa?
TFF.
ya TFF. Unajua
Unajua hizi endorsement zinatumika vibaya ndani ya TFF. Imekuwa ni kama silaha ya kuua demokrasia.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanakosa endorsement hadi unajiuliza, hivi ni kweli huyu amekosa endorsement kwenye njia ambayo ni sahihi ama kuna mchezo mchafu umechezwa? Moja ya vitu ambavyo mimi vimenitia mashaka hadi kwenye uchaguzi huu kusikia kwamba endorsement zimeisha ni kilichotokea kwenye uchaguzi uliopita.
Ndio.
Inaingiaje akilini mtu kama Ali Mayai kwa heshima alokuwepo nayo kwenye mpira wa nchi hii na jinsi ambavyo yes ameutumikia na anavyoishi na watu wa mpira, kwenye chaguzi ya msimu uliopita aende akapata endorsement moja?
Na jinsi alivyoutumikia mpira. Ndio.
Hiyo yani inatia shaka sana. Haiwezekani Ali Mayai kwa jinsi ambavyo ameishi kwenye huu mpira na jinsi ambavyo alivyotumikia na jinsi ambavyo alivyokuwa mstaarabu na mtu smart anapata endorsement moja.
Kautumikia mpira.
Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba TFF wanatumia hichi kipengele vibaya na kuua demokrasia, hawataki challenge. Matokeo yake wanaenda kuzikusanya zile endorsement zote, alafu wanaua kabisa upinzani.
Ndio.
Na nafikiri hichi kitu hakitaki kwenda kwa namna hii. Imagine hii issue ya kwenda kuchukua fomu mpaka mwisho wa kuchukua fomu ni ndani ya siku 5. Inakuwaje mtu mmoja anaenda kukomba endorsement zote ndani ya siku 5? Amepata wapi huo muda wa kwenda kupita kwenye mikoa yote na kushawishi hizo endorsement? Chengine cha kujiuliza ni kwamba huyu alochukua hizi endorsement zote ni anapendwa sana kwa kiasi cha kushawishi watu wote wa muendorse yeye, ama amefanya mema sana ambayo yameshawishi watu wote wanaoendorse wa muendorse yeye, ama kuna watu wanamuogopa huyu ambaye wamemuendorse wao wote. Mimi ukiniambia kwamba aliyepata hizi endorsement zote amepewa yeye zote kwa kuwa ana mazuri sana na anapendwa sana, mimi nitakataa. Kuna mengi hapa yamepita ambayo ni hayafai kiasi cha mimi binafsi huyo mtu ambaye amechukua hizo amepewa hizo endorsement zote, nilikuwa nafikiri kwamba kwenye uchaguzi huu asingerudi.
Kwa nini?
Wewe nani kakuhakikishia kwamba alichukua hizo endorsement zote alikuwepo katika kipindi kilichopita?
Si ndio tuliona hata ulifanyika msimu uliopita, alizizoa zote.
Alizizoa.
Through the experience.
Yes, tuliona msimu uliopita. Kwa hiyo ni copy and paste kinachotokea. Then yani kibaya zaidi ni kwamba of course achukue ambazo atachukua, lakini kuna watu yes, hii tunaua demokrasia.
Yaani tuache uchaguzi uwe na demokrasia. Yaani kama ilivyokuwa huko nyuma mpira wetu watu ndio
Kama tunataka kuzungumza ukweli, kosa la kwanza liko kwenye kanuni,
ukweli kabisa
kuto kuweka kima cha mwisho.
cha endorsement.
Na iya huwezi kuja kumlaumu aliyekuja kuzikomba zote.
Hizo kanuni anazitengeneza nani?
Wenyewe wanafahamu walivyotengeneza.
Unajua Maulid.
Lakini nimalizie,
Kanuni zinatengenezwa na wadau katika mkutano mkuu kutokana na mapendekezo ambayo Watanzania wote kila mmoja kwa nafasi yake.
Yeah. Anakuwa na
Msimu ukiisha huwa wanasema bwana, toeni mapendekezo kuanzia yale yanayofanyika ndani ya ligi, lakini pia hata kwenye masuala ya utawala na namna gani ambavyo TFF inapaswa kuendeshwa. Then katika mkutano mkuu wanapokutana ndo wanajadili haya, bwana, kuna yote mwenye mapendekezo kwenye maboresho haya, ajenda zetu zipi tuzipitishe, then baada ya hapo kula ndo zinakuja kupigwa. Shida inakuja hapa Maulidi.
Tunaenenda kwa mihemko na homa za vipindi. Sasa hivi tupo kwenye joto la kuelekea kwenye uchaguzi wa TFF, ndio maana haya matatizo makubwa tunashuhudia. Lakini pindi uchaguzi ukishapita hapo mwezi Agosti, hakuna tena anayeweka attention kuweza kushughulikia na haya matatizo pasipo kujua athari zake zina run mpira wetu kwa miaka isiyopungua 4 huko mbeleni. Hili tatizo halijaja leo, tangu kwenye uchaguzi uliopita tulishalishuhudia, tukaliona ni tatizo la Ali Mayai peke yake.
Ndio. Ndio.
Abbas Tarimba alienda akachukua fomu akakosa endorsement, akaitupa pembeni fomu yake, kama utakumbuka vizuri. Alichukua fomu ya urais akakosa endorsement, akaitupa pembeni. Lakini baada hapo nani tena aliyefuatilia kuona tusirudi tena mahali hapa?
Ndio. Mtu mmoja anaturekebisha, anatuambia kanuni za uchaguzi zinatengenezwa na kamati ya utendaji kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji,
Na hadhi za wachezaji. Kamati ya utendaji ndio inatengeneza hizo kanuni kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
baada ya kupata maoni ya wadau na wajumbe, ndio wanaenda kuangalia lipi la kulifanyia hayo marekebisho.
Sasa wasiwasi wa Jobu anasema hivi, kwa nini kusiwepo na kikomo kama tungekuwa tunataka demokrasia hizo endorsement?
Ndo hiki Maulidi,
Maana mwisho ukizipata hizi endorsement 10 tunasema basi zimetosha, iwe mwisho, yani usizidi.
Iwe ni maximum
Hizo kanuni zinatengenezwa na kamati ya utendaji.
Kanuni sasa zinatengenezwa na kamati ya utendaji, lakini kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
kwa mujibu wa mdau za wachezaji.
Kamati ya utendaji ile,
Hakuna habari ya wadau hapo.
ya TFF manake.
kamati ya utendaji, kamati.
Hakuna habari anasema ya wadau, huyu mdau.
Wadau kazi yao ni kwenye kuleta tu mapendekezo.